Karibu katika kipindi chetu cha siku ya leo. Utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko. Na katika kipindi cha leo tunakwenda kuzungumza kuhusu ukimwi au tunaangalia hali ya ukimwi katika nchi yetu ya Tanzania. Ukimwi bado upo na kuna wagonjwa wa ukimwi katika nchi yetu. Tunataka kuangalia maendeleo yake, maendeleo tuliyopiga na hatua tulizopiga toka mwaka 1983 ambapo ukimwi uliingia katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo karibu uwe nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kulingana na takwimu za UNAIDS, tuna wagonjwa takriban milioni 1.7 ambao ni watoto na watu wazima katika nchi yetu ya Tanzania kwa wakati wa sasa. Kuna wagonjwa kwa watu ambao wanazidi miaka 15, tuna wagonjwa kati ya milioni 1.6 hivi. Hiyo ni kama asilimia 4.7 ya takwimu zote ya watu wote katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo 4.7 hiyo ni kubwa. Kwa sehemu kubwa wanawake wanaathirika zaidi, karibia wanawake milioni 1 wanaishi na ukimwi. Hiyo ni kama asilimia 6 ya wanawake wote ambao wako zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo unaona wanawake wanaathirika zaidi, nadhani ni kwa sababu ya maumbile yao yalivyo. Wanawake kwa sehemu kubwa ni rahisi sana kuambukizwa kuliko wanaume, na ndio maana utakuta kwamba kuna wakati mwingine utakuta kwamba mwanamke ana ugonjwa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini mwanaume hana virusi vya ukimwi, kwa sababu kweli ni kwamba uwezekano wa mwanamke kupata ukimwi ni mkubwa zaidi kuliko mwanaume kulingana tu na maumbile yake. Lakini mambo mengine pia ambayo yanachangia sana wanawake kupata ukimwi ni ndoa hizi ambazo unakuta mwanamke ni mdogo sana na mwanaume ni mkubwa sana, mashuga daddy, watu kama hao. Kwa sababu mwanamke anakuwa ni mdogo, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba anakosa ile nguvu ya kunegotiate, kwamba tutumie condom, kwa sababu kweli unakuta huyu mwingine amemzidi rika kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaweza vikawa vinaongeza maambukizi. Ndoa za utotoni pia, kijana mdogo tu hajajielewa vizuri, basi ameolewa. Kwa hiyo ni rahisi kupata ugonjwa wa ukimwi. Ukilinganisha na wanaume, wanawake unaona ni 6% watu walio zaidi ya miaka 15 ndio wanaishi na virusi vya ukimwi. Lakini ukiangalia wanaume kuanzia miaka 15 na kuendelea ni 3% tu. Kwa hiyo wanawake 6%, wanawake 3%, wanaume 3.3%. Kwa unaona hii ni habari ambayo sio nzuri. Sasa tukiangalia kwa habari ya vijana ambao watoto kuanzia miaka 0 mpaka 14, usizani kwamba na wao hakuna ambao wana virusi vya ukimwi. Wapo ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Karibia 110,000 hivi wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo na ukiangalia Tanzania, karibia nusu ya watu wote ambao tunao Tanzania, karibia nusu, half the population ni chini ya miaka 19. Kwa hiyo ukiangalia kwa sehemu kubwa vijana wadogo wanaambukizwa sana. Kwa takwimu za mwaka 2018 za UNAIDS zinaonyesha kwamba kulikuwa na vijana karibia 24,000 ambao waliambukizwa virusi vya ukimwi. Na ukiangalia kati ya hao vijana 24,000 walioambukiza, 2 ya 3, yani theluthi mbili ya hao vijana walikuwa ni wanawake. Yani kwa sehemu kubwa wanawake wanaambukizwa zaidi. Lakini tusisahau pia watu ambao wanajidunga, jidunga madawa kulevya. Unajua kwa wakati mwingine ukikaa katika jamii yetu unaweza ukasahau kwamba watu kama hawa wapo, lakini wapo na wenyewe wanapata maambukizi sana. TACAIDS inakadiria kwamba mwaka 2014 walikadiria kwamba kuna zaidi ya wa vijana au watu 30,000 ambao wanajidunga madawa ya kulevya, na kati hao 35% walikuwa na ukimwi, kwa sababu wanapokuwa wanajidunga hawatumii sindano ambazo ni nzuri, nyingi zinakuwa zimeshaharibika, wanachangia, kwa sababu tunajua kuna njia ambazo ni kubwa sana ambazo ni meja za kuambukiza ukimwi. Mojawapo ni hii ya ngono, ngono yoyote, ngono ya kinywa, ngono ya kuingiza uume kwenye uke, ngono ya kuingiza uume kwenye njia ya haja kubwa. Hizi njia zote zinasababisha kuambukizwa ukimwi. Lakini njia nyingine kubwa ni ya kuchangia vitu vya ncha kali. Ndio maana tunasemea hao watu wanaojidunga madawa kulevya, ni hatari hiyo. Lakini njia nyingine ni ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Mama anakuwa na virusi vya ukimwi, kama asipoangaliwa vizuri, basi anaweza kaambukiza mtoto wake anayekwenda kuzaliwa. Lakini pia njia nyingine kubwa za pia njia nyingine, nadhani hizo ndio njia kubwa zaidi, lakini sio kwamba it's limited to that. Kuna wakati mwingine watu wataambukizwa kwa kupitia damu ambayo haja nani vizuri, hajapimwa vizuri. Ni mara chache sana hili kutokea lakini kwa sasa, lakini sio kwamba ni swala ambalo haliwezekani. Sasa kama vijana wetu, ukiangalia kwamba vijana wengi wanaoambukizwa sasa ni vijana sasa chini ya miaka 19 ni wengi sana hawa. Tunaanza kujiuliza kwamba ni wakati gani tutaanza kuzungumza nao kuhusu ukimwi, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta mtoto amezaliwa ameambukizwa virusi vya ukimwi, lakini anapewa dawa tu, hajawahi kuambiwa kwamba ana virusi vya ukimwi. Ni sehemu ambayo ni tricky. Ukijaribu kuangalia wazazi wengine kwa wakati fulani wanasema wenyewe hawamwambii kijana mpaka afikie miaka 18. Sasa huo ni muda mrefu sana. Lakini kuna wengine wanasema bwana, mimi akifika miaka 8 mimi namwambia. Mwingine kwa hiyo wakati mwingine kuna utashi, na hili sehemu linakuwa ni sehemu ambayo inakuwa na shida kidogo. Kwa nchi ya Rwanda wenyewe wameiweka vizuri kwamba kijana akifika umri wa miaka 8 anaweza kuanza kuambiwa, lakini pia miaka 14 ni vizuri iwe mandatory kwamba kijana akifika miaka 14 ambaye alizaliwa au ana virusi vya ukimwi ni mtoto aambiwe. Habari ya kuzungumza kuhusu ukimwi inaweza ikawa changamoto kwa wazazi. Kwa wazazi. Kwa sababu ukijaribu kuangalia mtoto anapoanza kukua kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 4 ni kipindi ambacho mtoto anaanza kujua mwili wake. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha kumwambia tu kuhusu mwili wake, mwambie uuke ni nini, mwambie uume ni nini. Kipindi cha kwanza ni kujua vitu, lakini pia umwambie mtu atakapomshika katika sehemu zake za siri, mwelekeze akwambie. Wazazi wengine huwa tuambie, mwambie kabisa, mtu akikushika hapa uje uniambie, uje uniambie kabisa. Hichi ni kipindi cha kuongea naye na kumuonyesha mwili wake. Miaka 5 mpaka 8 ni kipindi ambacho mtoto anaweza kuambiwa kwamba sasa ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa ambao ni hatari. Kumweleza tu hivyo mtoto huyu anaweza kuelewa. Nadhani hichi sio kipindi kwamba ni lazima uongelee habari za ngono, hapana, sio lazima. Lakini kama ukipenda basi unaweza kumwambia. Lakini kipindi hiki ni cha kumwambia tu kwamba magonjwa yanaweza kaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwa kupitia vimiminika. Nadhani anaweza kuelewa. Lakini mwaka wa 9 mpaka 12 ni kipindi ambacho sasa unaweza kumweleza mwanao jinsi ukimwi unavyoambukizwa. Nadhani kipindi hichi anaweza kukuelewa kabisa. Na kwa bahati mbaya katika kipindi hiki ndio kipindi ambacho kijana anajaribu kila kitu. Kila kitu anajaribu. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri wewe mzazi uongee naye katika kipindi hiki. Lakini akishafika sasa kipindi kile cha balehe, kijana huyu msichana anaanza kubalehe miaka 13 mpaka 19. Oh, hichi ni kipindi sasa cha kumpatia information za kutosha. Kipindi hichi ndio kijana anaanza kuwa mkaidi sasa, hakusikilizi. Lakini unaweza kutumia videos, vitabu. Hapa sasa unatakiwa kumueleza undani wa ukimwi, mpe information za kutosha ili aweze kujikinga yeye kama yeye. Kwa habari ya kupima, kwamba je, vijana wanapima ukimwi? Vijana wanapima ukimwi au upimaji uko. Na ukijaribu kuangalia katika nchi yetu, uwezo wa kupima umeongezeka, sehemu ya kupima zimeongezeka, na kwa bahati nzuri ni kwamba kupima ni bure, hauhitaji kulipia kwa sehemu nyingi. Lakini inaonyesha kwamba wanaume asilimia 65 angalau katika Tanzania wamewahi kupimwa. Yaani watu wote, sio wanaume, watu wote asilimia 65 ukijumlisha, lakini wanaume ni asilimia 59 tu, wanawake ni kama asilimia 71 ambao wameshawahi kupima angalau mara moja katika maisha yao katika Tanzania. Kwa hiyo unajaribu kuangalia kwamba wanaume bado wanalega nyuma. Kwa hiyo wanaume inabidi tuongeze hilo. Nenda kapime. Jaribu kujiuliza wewe ni mara ya mwisho ni lini ulipima ukimwi? Ulipima ukimwi. Sasa kundi ambalo ni muhimu sana kuliangalia ni hili kundi la watu miaka 15 mpaka 19 la vijana. Kwa sababu hili ndio kundi ambalo unakuta sasa wamekuwa more active sexually na wanahitaji kupima mara nyingi. Na ukijaribu kuangalia karibia asilimia 79 la hawa vijana wanaume hawajawahi kupima. Miaka 15 19, hao vijana ambao wako sexually active, ambao wanashiriki ngono kwa mara nyingi, lakini asilimia 79 hawajawahi kupima hata mara moja. Asilimia 61 wasichana hawajawahi kupima hata mara moja. Kwa hiyo vijana wanahitaji kupewa shime ili waweze kupima, kwa sababu ukipima inakupatia ule mwamko kwamba unahitaji kupima. Sasa swala ni kwamba katika kujikinga, kwa sababu watu wanahitaji kujikinga, kondom zinahitajika kwa sehemu kubwa kwa vijana. Kondom ni sehemu nzuri ya kujikinga ukimwi. Habari hii ya kuwa na mpenzi mmoja zinaweza zikasaidia, lakini kondom ni nyenzo muhimu na inapatikana. Wakati mwingine inaweza kawa ngumu kuipata kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo ndio maana mwaka 2017 mpaka mwaka 2022 Tanzania tuliweka lengo kwamba tunatakiwa kutoa Tunatakiwa kutoa kama kondomu 260 milioni bure kwa vijana, 260 milioni bure, na ili kufikia angalau asilimia 85 ya vijana wanaoshiriki ngono waweze kutumia kondomu. Yaani vijana wanaoshiriki ngono ya wapenzi mbalimbali watumie kondomu, angalia asilimia 55, 85. Na ili kufikia hii tunahitaji kondomu za bure. Lakini naona kama tunajaribu kuangalia kwamba Global Fund na PSI wamejaribu kusaidia angalau kutoa kondomu hizi, lakini bado kuna upungufu. Kwa hiyo ukiangalia na janga hili la COVID lilivyokuja, pesa zinaelekezwa mahali pengine, tunaweza tusifikie hapo, lakini nadhani ni swala la kuendelea kuhimiza ili tuendelee kupata hizo funding, tuendelee kuendelea. Lakini ukiangalia matumizi ya kondomu kweli kwamba yanapungua. Mtu anaweza kusema mbona yanaongezeka, lakini utafiti kwa mfano uliofanyika hapa Dar es Salaam kwa vijana wanawake kati ya miaka 18 mpaka 24, wanasema kwamba ni asilimia 32 tu ndio walikuwa wanatumia kondom katika wakiwa wanafanya ngono. Sasa unaweza kuangalia kwamba wanatumia kondom vizuri, ni asilimia 32, ni asilimia ndogo sana na inapungua. Na ukijaribu kuangalia ukikuta sasa huyo mwanamke labda yuko na anashiriki ngono na kijana au mzee, anashiriki na mzee, mtu mkubwa ambaye anamzidi umri, hiyo asilimia inapungua sana, kwa sababu sasa anakuwa hana uamuzi na inakuwa kama asilimia 2 tu. Kwa hiyo hili ni tatizo kwamba kama utumiaji wa kondomu unapungua, tunahitaji sasa kuongeza nguvu kuwashauri vijana waendelee kutumia kondomu. Yeah. Nadhani hayo ndio ambayo nitaka kuongea siku ya leo.